KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Bane, mambo ni aje mdau wa KASACO Media? I think upo salama muda kama na huu. Sema nini? Nipo location kimazingira kama unavyoona nyuma yangu kidogo hapo kuna mambo yanaendelea na mmoja wapo huyo hapa ambaye anahusika kwenye location nzima. Au unasemaje? Bila kusema hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty. Habari?
Mimi niko poa.
Uko poa kabisa.
Ninashukuru Mungu usalama unazidi kuwepo ndani yetu.
Ndani yenu.
Ndiyo.
Wewe na nani?
Sote yani.
Sote na mimi nikiwepo.
Na ukiwepo wewe kama umeamka usiku wa leo si ni kwa sababu Mungu amekupa uzima.
Okay, ni vizuri sana naona upo location kama kawaida yenu, kawaida yako pia.
Ndiyo.
Unatuambieje?
Ya, nipo location na kuja kufanya kazi ambayo itapanda kwenye channel ya Mama Zuu ambayo inaitwa kwa jina la Basungusungu.
Basungusungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapo naweza nikasema ni kazi ya Mama Zuu afu amewashirikisha nyie.
Ya, ni kazi ya Mama Zuu hafa ametushirikisha sisi.
Okay, ni vizuri sana kama amewashirikisha. Afu kuna kitu nilitaka nijue. Amewashirikisha kuna mtonyo ambao atawapa au inakuwaje? Au mnafanya kama eh?
Sisi yani kupitia makazi zetu sisi ni wana sana, maana tunatia kushirikishana kwa sababu ya jamii yetu inajua mimi na akaunti yangu, Kifaru na akaunti yako, wengine wana akaunti zao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukileta mkutanisho wa watu hao inakuja kuitwa collab, lakini sisi ni wana sana, ni watu ambao tunafanya kazi chini ya usimamizi umoja ya.
Ndio.
Ndiyo.
Ni vizuri sana. Na kati ya sekta ambazo umewekwa uweze kuact inahusu nini yani?
Ya, mimi ni Mrundi pamoja na Mama Zuu mke wangu, yeye ndo naye ni Mrundi. Tutakuwa tunatoka shambani tunakuja kukuta wale wasungusungu wanashika wakongomani ambao walikuwa wanatoka kwenye safari.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sekta yangu mimi na mimi ni Kirundi, mimi ni Murundi. Nakuja kutafuta kakazi hata kakulima kashamba ni mi ngadi Murundi. Ega tabishobera nabo na maisha ya mugure. Tuli bakodga abari ya bose bari ngaha jaba ama East Africa. Twagaye kubakubita batu bachura na tubakoze.
Jamani, jamani, umekisikia hicho? Wanakuambia coming soon hiyo. Inaitwa hii movie inakuwa inaitwaje?
Movie inaitwa Basungusungu.
Basungusungu. Ndio kwanza bado inaandaliwa, wapo location, usikose kuitafuta. Kionjo ndo kama hicho ulikipata hapo, umekipata. I think itakuwa ni nzuri sana. So movie hii unahisi itakuwa ina ujumbe gani kwa jamii?
Ya movie na ujumbe kwa jamii, wale ambao wanapenda kutumia usafiri za njia za vipenyo wasiwe wanaendelea, kwa sababu sasa hivi nchi ambayo tuliopo tunaishi ina mabadiliko kidogo kwa sekta za ulinzi, kwa sababu kuna uhalifu umezidi kufanyika na mpaka sasa hivi unazidi kufanyika.
Ndio.
Kwa ulinzi zaidi kwetu sisi wakimbizi, wametinga pori ambayo inazunguka kambi ya wakimbizi ya serikali ya Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuwa ulikuwa kwenye safari ukaja kukutana na mkombo wa nini wa kushikwa na serikali, kwa kuwa ameshatuma ulinzi mkali sana. Kwa hiyo hakuna neno, hakuna nini, moja kwa moja ni mahakamani unaenda unafikishwa pale. Kwa ndo ujumbe. Kwa hiyo inabidi tubadilishe safari zetu.
Ndio.
Ukitaka kusafiri inabidi utafute kitambulisho, upewe kitambulisho kilichoko halali kabisa, usipewe kitambulisho chenye upenyo wa kwamba hakina uhalali wowote. Uhakikishe kuwa kitambulisho changu nikienda nacho kina uhalali walicha kwamba hata nikirudi nikishikwa kinisaidie kitambulisho.
Okay.
Yeah.
Ni vizuri sana na unajua kuna kitu ambacho huwa najiuliza sana. I think pia na mdau wa KASACO Media pia na mashabiki zako waga wanajiuliza hichi kitu. Na hisi hivyo tu. Hivi unapokuwa kwenye acting kama hivi, kama ulivyosema wewe utakuwa kama baba, Mama Zuu atakuwa kama mke wako. Hivi unakuwa una feel nini pale? Yaani unajua ana act kama mwanamke, so kuna kule anakushikashika vitu gani nini. Kwa hiyo unakuwa unajisikiaje kwanza? Hebu tuambie unajisikiaje?
Mimi kazi ambayo nifanyaga mimi huwaga sipendi nikosee kwenye kazi yangu, maana kila ambacho napendaga nikifanya napendaga watu wakikiona waseme huyu jamaa amefanya kweli. Maana mimi hata akinishika huwa napeleka hisia zangu kama nashikwa na mwanamke vile.
Unaona kuna muda utakuta namwambia bwana unanishikashika, mimi ni mke wako. Unaona yani najisikia ule msisimuko wa kuwa labda nimeshikwa na nani, na mwanamke. Na ile kasi ambayo anaicheza yeye ina ugumu wake, kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza akacheza kasti kama na ile. Kwa hiyo inabidi tuipokee sisi ambao tunacheza naye kuiweka ugumu zaidi ile kasti. Inabidi tuipokee tukiwa kuwa kwamba unacheza na mwanamke au na mwanaume. Inabidi utofautishe sasa. Ambao unacheza naye ni mwanaume mwenye anavalia style ya kike. Kwa hiyo inabidi ucheze naye kama mwanamke.
Kama mwanamke. Kwa nilitaka kuzungumzia, unajua hizo hisia hizo zinakuwa ni za acting tu au zinakuja kabisa hisia, yani hisia zenyewe zenyewe kabisa in real kabisa?
Mimi nikiwa kwenye kazi hisia huwa zinakuja kabisa kwenye rili kabisa, yani zinakuja kabisa kama vile nacheza na mwanamke, maana nikikosea ile si ni haki, ni sawa sana namkosea ule mtu ambaye ameniita kwenye kazi yake.
Kabisa.
Kwa hiyo siwezi nikapenda nifanye kazi afu nimkosee ule ambaye ameniita. Itakuwa haita make sense.
Haita?
Haita make sense. Yani haitapendeza yani.
Wow, mdau wa Kasaco Media, mwanzo mpaka mwisho ulikuwa pamoja nami na umekwenda kuelewa. Wapo location ndo kama hivyo. Movie inaitwa Sungusungu, soon itakuwa ni coming soon. Au sio mdau wa Kasaco Media? Bila kusahau hapa ni Kasaco Media, mimi naitwa Black Beauty. Bado tunaendelea, tupo location kama nilivyokutajia mwanzoni. Wapo wengi kama unavyoona hapa. Gatuso Anyaga pia yupo Mama Zuu, akiwemo
Movie mimi ndo niko naitwa nani? Nasahau jina langu tena. Nani? Bigirimana. Bigirimana.
Jamani, kwenye movie anakuambia anaitwa nashindwa hata kuitamka mwenyewe hata.
Bigirimana.
Bigirimana. Ndo anaitwa hivyo. Na Mama Zuu anaitwa hivyo hivyo jina lake au naye kuna jina amepewa?
Naye kuna jina amepewa.
Kwa hiyo hujakariri jina la mke wako jamani?
Jina la mke wangu kidogo lina ugumu. Lakini nimesikia pale amesema anaitwa Nyachinda. Nyachinda.
I say Bigirimana na Nyachinda. Hiyo hapo coming soon hiyo anakuambia. YouTube sehemu zote utaikuta au vipi? Bado nazunguka jamani, kama unavyoona nyuma yangu bado kuna kiwingu cha watu. Kwa hiyo nawafuata ili mradi tuweze kuzungumza kuhusiana na location, vitu kama hivyo. Kasaco Media One Power Ahead, Black Beauty na hitwa. Nyuma ya kamera amesimama Sele Mwamba aka Machozi. Huyo ndo ananifanya nizidi kushine mbele ya kamera za Kasaco Media. Ukiona nimependeza, nimeonekana vizuri, basi ujue ni yeye ndo anafanya yote hayo, au sio? Saluti sana boss Chile Sangani, nakusalimia sana bosi wangu.
Imefika. Imefika.
Na wewe mpe salamu basi.
Ya salamu sana kwa boss Chile Sangani, nimekusamilia sana bosi wangu. Chai.
Chai jamani, my boss.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.